Yaani we ungenichelewa ungekuta washanichukua. Wewe ulikuwa unanitaka.
Kaka.
Ah, ni wewe mimi mzuri.
Uzuri huo hata hauna.
Kaka, samani. Samani.
Mbona anakuita ita unamjua?
Nataka yani
Samani kakangu, na shida mara moja.
naenda kumkazia, nasimama ila naenda kumkazia, namwambia I have a wife na nampenda.
Na wewe wako ujichekeshe. Unanijua. Kamsikilize. Kamsikilize. Mimi nakuamini mume wangu, najua hamna mtu atakaye kuchukua. Nenda kamsikilize.
Ni kama Afrika naponzwa na uzuri wangu.
Sasa hizi.
Ah, sasa hizi nini we dada? Eh? We kama unanitaka unaniita pembeni, wewe unamwona mke wangu yuko pale. Sawa, sikatai, navutia, nina muonekano wa Kiarabu, hicho ndo kinachonipoza kwa mabinti wengi, lakini kuwa na stara.
Kakangu umefika mbali. Mimi na shida zangu tu binafsi. Mimi na shida zangu binafsi, nimetoka Mbeya, nimeshuka hapo stendi, ndugu zangu hawajaja kunipokea, simu hawapatikani kabisa. Nimejaribu kupiga kwa namba tofauti tofauti sijawapata. Kwa naomba unisaidie kakangu, hifadhi ya siku moja tu, nikiwapata mimi naondoka.
Sio kwamba unanitaka.
Hapana kakangu, mimi hivyo vigezo vinavyotaka wewe hauna. Ila tu
Wewe sasa hapo nimepoteza kipi? Mweusi, mrefu, navutia. Ah, kimo kwa watu wa Mbeya akitoshi.
Hakitoshi kakangu.
Au umetoka Mbeya maparachichi yako wapi?
Kwani wanaongea nini hao? Mbona hawamalizi?
Sasa maparachichi ya nini kakaangu? Nimezunguka, yani nimezunguka ili jua rudi. Nimefika saa 12 asubuhi na basi la jioni la alfajiri. Naomba unisaidie.
Waifu! Hem njoo kumbe sio mwana.
Yaani mume wangu muda wote anasubiri nini? Nimesimama hapa naungua na jua.
Sasa hizi dada.
Salama vipi?
Safi, naombeni mnihifadhi kidogo, ndugu zangu hawapokei simu, nimetokea mkoani.
Katokea mkoani sasa nikasema family acha tu, sisi ni watu wa dini. Nimemwelezea sana nikamwambia mimi ni mtu wa dini. Muda wote nilikuwa namwambia mimi ni mtu wa dini, sawa, nimezaliwa kwenye dini, nimezaliwa kwenye usabato, wewe ni Mpentecoste, si ndio? Nikakoa, nikakubadilisha dini.
Mume wangu kwanza, subiri kwanza. Hapo hapo.
Sawa.
Wewe umemwambia huyu dada kama tunalala na mikaa mle ndani? Eh?
Wapi? Nani Masaki?
Usinikonyeze, umemwambia kama mle ndani sisi tunakaa na virago, tunakaa na mikaa, anakuja kulala wapi huyu dada watu?
Nikajua ile nyumba ya Masaki ndo tunaenda. Kumbe tunaenda kwa hiyo nyumba. Okay. All right.
Mume wangu ukisema mengine punguza. Punguzaga maneno. Dada, kama amekudanganya ana nyumba kubwa, hatuna. Yaani kama unaweza kumsaidia huyu dada, tafuta unamsaidia kwa namna gani, lakini nyumbani kwangu mimi siwezi kukaa na mwanamke wa pili tafadhali.
Dada.
Sio mimi siwezi kumtaka. Kwanza sio vitu vyangu hata siku moja. Wanawake weusi ni knowledge now. By the way, ngoja mcheki tumpeleke kwa Swaiba, ni Msimbe anaishi peke yake. Sawa?
Ehe. Hapo sasa umeongea la msingi.
Ili aishi pale au analala pale kwa amani apumzike, sawa?
Yule ana
Asante kaka. Asante dada.
Hapo sawa dada, lakini nyumbani kwangu
Nachohitaji ni nidhamu.
Nizamu.
Kujiheshimu, huwa hapendi pendi mambo ya ukorofi. Na mimi nitakuwa kuja kutembelea kuangalia anaendeleaje.
Hamna shida.
Kwani katoka wapi? Mbona
Nimetoka Mbeya.
Kwa maelezo yake anatokea Mbeya.
ni wa Mbeya au?
Sasa wewe unashangaa mtu ambaye ana nani? Sio kila mtu
Dada, baby, sasa msaidie mzigo.
Utacheka. Ah, okay sawa. Bwana nini?
Asante.
Kwa nini vae jukumu hata?
Asante dada.
Sawa.
Swahiba langu ni lako, changu chako la chako chako peke yako, vyangu na shiba, unajaza tu tumbo lako, nitakukata usipoacha tabia yako Swahiba.
Swaiba! Swaiba! Swaiba!
Nani?
Sasa Swaiba jamani, una maswaiba wangapi?
Ah.
Ah, ushaanza kunichiti eh?
Wewe bwana, makelele ni mengi bwana. Ingia.
Ah, ufungaji unajua kuna mademu anaingia, si ndio?
Bwacha uwe.
Unanichiti. Unanichiti, it means una maswaiba wengine, si ndio?
Bwana, uko na shemeji.
Unanichiti.
Bwacha ujinga bwana mbele ya shemeji.
Shemeji.
Ah, ni kama wanawake, hupaswi kuwa na
Wewe.
Karibu.
BFF mwingine.
Aha.
Karibu, karibu.
Bwana, nani karibuni.
Hebu hapa kwa swaiba wangu ni kama kwangu kaa. Anaanza kugawa vitengo, kaa hapo.
Karibuni. Unaenda kaa hapo.
Sawa? Haya,
Shemeji.
Shemeji vipi?
begi kaa hapa.
Salama.
Ah, sasa.
Wewe unajua unanona wewe. Eh?
Shemeji bwana.
Wewe unajua wewe unalisha wewe. Unajua kulisha watu. Eh? Shemeji.
Bwana.
Usiponituliza sikaukiwe hivi ndani kicheko kiishi.
Ah, hebu hamna hela, hebu hamna hela mchezo hapa.
Mume wangu njoo basi tukae.
Na hebu Swaiba njoo bwana. Karibuni.
Ah we, sio unanichunga kila eneo. Kwa Swaiba acha nikae na Swaiba.
Yani hebu njoo.
Haya, badilishaneni siti. Kwa Swaiba hapa kama kwangu nakwambia mimi nagawa siti kama mpumbavu.
Acha ujinga wewe. Aka kandengereko sijui katoa wana kana kulinda.
Ana wivu na mimi na kinachoniponza ni uzuri wangu wa sura, tabia, shepu. Mimi nina uzuri ambao hautambuliki. Yaani kifupi umetamalaki huku na kule.
Shebu. Ah, basi kama huko anajua mdengereko.
Kanaelewa.
Shemeji, kila mtu chake jamani.
Vipi?
Sawa.
Nani? Hii TV shilingi ngapi?
Bwana, bwana ni ya mkopo. Hiyo TV ni ya mkopo. Nisipolipa inajizima yenyewe.
Hivi unajua hii hapa nani kivule hii hapo unapata kiwanja?
Kivule.
Hii unapata kiwanja. I wonder kwa nini umeweka hapa.
Aha, wewe una viwanja vingapi Kivule hapo?
Asante. Hii shilingi ngapi?
Hii bwana seti zima hii kama nimeokota tu 300,000.
Ah wewe. 300,000 kibanda ni ndani, ukienda unapata nani shamba, unamwaga hata nyanya, mwaga cabbage, mwaga kitunguu. Unajua sasa kitunguu kina hela sana. Swaiba sijui lini nitakushauri uelewe.
Sasa mume wangu, wewe unamshauri mwenzio, wewe una kiwanja. Si bora tena makochi mazuri pale kwetu tunaangalia nini?
Na mtaingiza kwenye kile chumba kimoja, mtaingiza kochi gani?
Hapa. Nitakujaga siku nimwage mle makochi. Nitakuja siku nimwage makochi mpaka yapande.
Hama ile nyumba, usije hama ile nyumba. Bwana jamani karibuni sana.
Sawa bwana, hamna shida.
Karibuni sana.
Sasa huo ulikuwa ni muhtasari.
Sawa, nimeona yani kama dibaji.
Huyu mwanamke bwana nimemtunza. Huyu. Bwana mimi naweka hapa hela. Mimi nipo tayari nichome mtu nani mkuki.
Nikajua nani kumbe ni mkuki.
Mkuki kuna kii mwisho.
Okay, sawa.
Bwana mwanzo wa hayo yote tamati yetu ni kwamba huyu hapa ndugu yangu.
Sawa. Huyu nani? Huyu ni nani? Mdogo wako? Nani wewe, nani ndugu yako?
Bwana huyu hapa kimemtokea kicho kutokeaga nani Ubungo, ilikuwa Ubungo miaka hiyo anakuja huyu.
Ubungo we.
Ubungo, kabla ya flyover.
Kaja sitendi wamemkimbia ndugu zake. Huyo ndio sababu wetu ulipoanzia uswaiba wetu.
Hivi umemwadisia?
Nakumbuka.
Alishamalizaga nimemsaidia huyu.
Bwana, naomba niwe mkweli, alinibia begi. Begi ndio chanzo. Sasa unacheka nini? Wizi ule ulionifanyia?
Mpaka nataka kukauka. Uje msipo mtu.
Basi atulia, tulia. Huyu naye chizi huyu.
Ile begi sikukutaga kitu, ilikuwa tule na mamungunya ndio.
Mamumunya ale nileta kweli bwana. Bwana karibu.
Hapo nimewachekesha.
Aha, ndio yani unanitia majonzi.
Hapo kwa hapa kucheka.
Nikikumbuka mamumunya yangu niliondoka nayo. Kumuuliza njia tu. Hii hapa namwambia ndo hapo nikunje hapa, kugeuka hivi begi la mamumunya halipo.
Hayupo.
Nilikuwa afisa maelezo pale Ubungo. Nilikuwa mimi ni afisa pale.
Kujipa kitengo ambacho hakipo, afisa maelezo kweli.
Nikiwaambia watu unaenda Kigoma na mnasa mtu.
Yaani ulikuwa ni sarange, kwa muda mwingine ni mdananda.
Kwa lugha nyepesi.
Kwa lugha nyepesi.
Sasa ukatokea Mbeya.
Wewe ni wa Mbeya? Bwana, hugonile.
Ugonile kaka.
Jwambombo.
Mama tunyafu fijo.
Matunya vifijo sawa bwana.
Shemeji kumbe unajua eh?
Dani mimi?
Swaiba ni kwamba mwanamke yeyote anajua lugha yake. Angekuwa Mmasai ungesikia takwenya. Angekuwa Mfilipino te amo te amo de la vida se va la video.
Bwana mimi ndo sifa yangu kubwa.
Anajuaga lugha nyingi.
Ndio bwana, huyu ana shida gani? Au ana nini cha ziada? Ni afisa mikopo?
Kilicho kutokea wewe, wamemwacha ndugu zake stendi, wamemtelekeza ko hana pa kuweka ubavu wake ima kupumzika. Mwana wa Adamu, ndege wana sehemu ya kulala, sawa?
Ndio.
Je, mwana wa Adamu
Analala wapi? Kafika.
nitaka nimpeleke kwenye kasiri langu, lakini kasema familia
Bana, chumba kimoja sio kasiri. Chumba ambacho unalala kuna gesi, madumu, mkaa na huyu bibi pale mtapumuliana wapi?
sio nyumba ile ya Masaki, sio ya Masaki.
Au na Masaki bana, acha kunikonyeza.
Okay.
Mimi na Swaiba, mimi ndo nimebahatika kujenga. Karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Huyu atalala sebuleni.
Sijao. Nyumba yangu usinipangie. Hii ni nyumba yangu, usinipangie mgeni pa kulala shemeji. Basi mchukueni.
Sasa mume wangu si hajaoa au? Shida nini?
Basi.
Usinipangie mgeni na mlaza wapi. Karibu.
Lakini sharti nambari 2 kwa mgeni huyu anasoma bado.
Wewe unasoma?
Hapana.
Umekuja kufanya kazi gani hapa da?
Mimi nimekuja kufanya kazi za ndani.
Ndani sasa anasoma. Wewe mbona kama unamlinda huyu shemeji mwanzo, wewe kama unamlinda huyu.
Simuelewi.
Ah, mimi niko sawa.
Wewe uko sawa, uko unamlinda huyu.
Nambari tatu nitakuwa nakuja kumtazama mara nyingi kuona kama vile
Ni mgonjwa, ni mgonjwa. Ni mgonjwa. Kama mletea mgonjwa sija kafa humu ndani. Ni mgonjwa huyu. Wewe ni mgonjwa?
Hapana.
Sasa bwana, ndugu zangu, mimi hapa kafika, acha nimstiri, acha nifanye wema ambao Bwana amenibariki.
Sawa. Sawa.
Sijui umeelewa?
Kama kawaida sawa.
Nini? Nini?
Kwa atakaa hapa, mimi nitaondoka, lakini wewe utaangalia namna ya kuongea naye kwamba umtunze, ni ndugu yako.
Ai, niachie mimi umenikonyeza shemeji. Bwana mimi niwatakie nani? Niwatakie nani bwana? Niacheni mgeni nani?
Haya shemeji.
Sawa bwana, mimi nina furaha ambayo haitamalaki.
Haya, haya, naona naiona. Jamani. Nini wewe nini?
Swaiba utamtunza ndio swali lako.
Sasa nitamtunza, ni mtoto mdogo huyu.
Ndio nyumba.
Ni naye John nikamfurahishie nani? Si anajijua huyu.
Kwani mume wangu una wasiwasi gani?
Sijui yani kila wakati nitamtunza, kila wakati nitamtunza.
Eh?
Unaona shida gani?
Unajua unaanza kunipa wasiwasi wewe.
Mke wangu mwanamke ni tunu, basi tu hujajua. Mwanamke
Si tunu lako hili hapa tu, shemeji, tunu lako hili hapa.
tunu limenenepa bana. Twende mke wangu.
Bana nyinyi nendeni bana. Jamani mnaaga muendi, ni mnaaga. Mnataka nini?
Wewe twende.
Guys, si mtu mzima huyo jamani.
Ah, sawa tunaondoka.
Haya sawa, kwa heri.
Sawa.
Kweli shemeji.
Ah, sisi
Haya kwa heri.
Kweli eh?
tunachomoka.
Nini? Sasa usichomoke, unachomoka bado upo.
Sasa.
Nini?
Baby twende jamani.
Sawa. Tuondoke.
Huyu nikimtegea bwana zamani, hebu twende ndugu yangu.
Ah, sawa.
Nitamlinda. Sawa, nitamlinda.
Ah.
Huyu bwana, huyu ni swaiba wangu tumeshazoea nani? Sisi kutanaga ni watu wa matani tu. Bibi kwanza wewe. Hebu njoo ukae hapa kwanza, njoo ukae hapa. Usiogope, njoo ukae hapa. Njoo ukae hapa bwana nani kwa mbombo tu. Si churu. Hebu tukusaidie na kabega. Sawa, usiogope. Wewe sehemu gani?
Mimi Mbeya Ilomba pale.
Iromba, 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 Iromba.
Yaani ukitoka Uyole
Kama unakuja hivi Uyole hii hapa naiona ehe.
unaenda Sai 8 Sai.
8 8. Jamani, nini?
Ya kuuliza swali moja sawa. Kama hutaweza kumlinda sawa.
Hebu
Sawa. Sawa.
nani swaiba ndio kulinda kumekuwa kwingi. Yaani kulinda kumekuwa kwingi kuliko kuna nini? Nani watu zoe, unajua huyu? Nani hebu nisikilize kwanza. Nani sasa bwana? Unajua nimejisahau usiku sijapika. Sawa. Kwa hiyo hapo cha msingi wewe ngoja nikakuchukulia chips. Unapenda chips na nini?
Napenda chipsi kuku, mayai, labda ukininunulia na maparachichi mawili.
Chips. Ah, parachichi toa. Yaani goba hii uweze kutafuta parachichi na huku parachichi halikamatiki, sio kama huko. 200 unapata 10. Goba hii parachichi ni kama dhahabu, haikamatiki. Sijui umeelewa? Au ndio kuletea chips kuku labda. Sijui umeelewa?
Sawa.
Sasa kingine naomba niwe mwazi bwana. Hii nyumba tuko hawa. Mimi mwenyewe nimefanya msaada. Sikujui, sio ndugu yangu, sijui umeelewa, lakini nikaamua kujivisha hili tatizo.
Asante sana.
Wanasema usiku mrefu, kama mimi nilivyokufanyia hisani, na wewe je unaweza kunifanyia hisani?
Hisani ipi?
Yaani mimi simekufanyia na nini kama ukarimu. Sawa?
Asante.
Sikujui, hunijui. Nikasema tutaweza labda kulala pamoja. Yaani
Kwani hii nyumba ina chumba kimoja? Ina chumba kimoja?
Chumba ni viwili. Yaani si ni kama hisani, yaani kama tu unaambia bwana asante, asante na kushukuru. Yaani kama tu unanipa kama shukurani tu kutoka moyoni.
Yaani mimi na wewe tunalala.
Ushanielewa. Ushanielewa. Mtu mzima wewe. Bana. Hilo ndo lilikuwa ombi langu baada ya kumleta huyo kuku.
Sawa. Aha. Kwa nikishakula kuku alafu nakula tena.
Si.
Ah, sawa. Hamna shida, basi utanipa basi hata hela kidogo, 30,000 hivi.
Wewe. Hivi unauza?
Siuzi, sasa si shukrani. Yaani utakuwa unanishukuru.
Shukrani zimezidi. Sababu wewe ulikuwa unanishukuru mimi. Kumbe na mimi baada ya kumaliza kushukuriwa
Lakini na mimi sinakupa kaka.
natakiwa na mimi nitoe shukrani.
30,000 au basi hata 50,000 ili nirudi na kesho.
Aisee.
Kesho hutaki? Kesho.
Sio kesho ndugu zako wasipo unani. Wewe basi ingia, ngoja mimi nitajua.
Aya, sawa.
Wewe pumzika, mashuka yako hapo, wewe pumzika.
Aya.
Sawa?
Sawa.
Sawa.
Hicho kiasi kiende.
Wewe nani Msomali?
Ehe, we.
Vipi?
Sikiliza. Una madeni. Una madeni ndugu yangu.
Sasa Msomali, wewe namba yangu nayo kwamba unajua bwana huyu mtu kwa kumpata, tunipigie simu.
Sikiliza.
Alichukua nani na nani kwani?
Unakumbuka yule rafiki yako, unakumbuka yule rafiki yako kimke chake kifupi, si mzee wa Mpimbwe.
Sawa.
Ana 5,000, sawa?
Sawa.
Kuna yule mwanamke anajua nani Happy.
Hebu wewe nipe madeni. Wewe utaanza kunipa sasa documentary.
Yu, hebu ngoja.
Wewe nipe, wewe niambie ni shilingi ngapi, ni shilingi ngapi, ni shilingi ngapi.
Pimbwe, 5,000, Happy.
Jumla ni shilingi ngapi?
Shika calculator hii hapa. 5,000 Pimbwe. 2,500 Happy. Yule nani Happy.
Ngoja wewe dogo wewe.
Unamjua lakini Happy, ndio? 2500.
2,500.
Manka Rombo, sema Manka Rombo.
Shilingi ngapi?
5,000 bwana.
Ni kelele hivyo.
Au sio wako, sio wako. Basi jumla si 12 sio hapo.
2,500.
Leta na advance ndugu yangu bwana.
Haya, hebu weka hiyo nani, weka hapo hicho kikavu, weka na hiyo kidari hapo.
Nini?
Weka kikavu na kidari halafu
Wewe fanya haraka mwanangu hiyo oda.
dogo nipe nani yote bei yake hapo nikulipe.
Kwa jumla shilingi ngapi?
Dogo ikauke.
Sikiliza. Yaani wewe unaagiza nini?
Kavu na kidari. Kwa bei gani?
5,000.
5,000. Ukijumlisha hapo 12,500.
Sawa.
Unipe bili yote.
Ndio unalipia hapa, si ndio?
Unalipia bana. Hiyo kuku, hiyo kidari kauke wewe.
Umesikia? Naomba kavu na kidari.
Sio naomba hiyo mwambie akauche huyo mdogo yuko mzembe mzembe huyo.
Sasa tulia usimpokee.
Kwa unakula kidari kama umechinja muda huo kinatoka damu sio maji. Shwari. Niko baadaye. Fanya niondoke, huyo dogo akijaga naye anaombaga sana hela huyo. Umesikia Msomali?
Eh?
Oya, ngoja wewe endelea kuandaa hapo, ngoja nifike hapo dukani na kuja mara moja.
Ah, poa basi.
Sawa.
Dakika 5.
Haya.
Karibu.
Habari ndugu yangu.
Salama kabisa, karibu.
Bwana, naomba hebu nani dawa hizi za mambo yetu.
Na
Nguvu. Yaani nani mambo yetu yana ni nguvu.
glucose.
Yeah.
Sasa wewe nikupe glucose ya
Nani kiongozi sio huko, yaani mambo yetu ya nguvu.
na basi kukupe holo litakufaa. Holo hili litakufaa.
Yaani siarishi, nisikilize. Yaani mambo yetu ya kiume.
Viagra.
Viagra.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu mimi wewe nikupe gramu 100.
Sawa, sawa. Unajua tena sasa hivi watu nguvu hizi zimesha nani?
Vijana wengi.
Nguvu zimesha.
Hii gramu 100 itakufaa. Hiyo sasa 5,500 bosi wangu.
Aha.
Yeah.
Basi mimi naomba nikulipe kwa njia ya simu.
Okay, nani hiyo hapo? Hiyo wengi wanaipenda sana. Hiyo wengi wanaitumia.
Tayari naona.
Nimesikia message hapo, nadhani ndio itakuwa.
Shukrani bwana.
Bwana, kazi njema bwana.
Asante. Alafu ndugu yangu samahani bwana. Sawa, unajua hivi vitu hivi lazima nyie watu muhimu bwana, namba zenu tuwe nazo.
Aha.
Bwana.
Kama ukihitaji Viagra nyingine usiku wa manane
Sasa sio kila siku uzinzi, kuna kuumwa kichwa, tumbo, nini.
na kwa ajili ya delivery ya dawa Hii hapo ndugu yangu.
Bwana wewe ni mtaalamu na dokta?
Naitwa Dr. Saka.
Bwana sio anaongea anauza duka hapa ni dokta.
Mimi ni doctor by professional.
Mfamasia professional gani bwana? Bwana, shukrani ndugu yangu. Kwa chochote nikiumwa ni budget au bwana naumwa dawa gani hapo inafaa?
Sawa bwana. Karibu.
Shukrani bwana.
Karibu sana.
Haya ndugu yangu.
Tuwakilishe vyema bwana.
Mungu bwana, acha tukapambane.
Haya, haya, haya.
Hawezi akaja kwako akakaa hivi hivi. Lazima kwenda ushajiandaa. Sheka mabomu yangu. Nani dokta, habari yako ndugu yangu? Hivi ni samani. Haka kakidonge nina meza kote na karamba.
Iwe strong. Haya, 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 haya ndugu yangu. Mgeni binti kutoka Mbeya.
Karibu.
Wewe umelala? Najua umelala. Nitasema huyu chakula namletea amelala.
Karibu.
Asante, asante. Uko umelala? Bwana. Nasema huyu mtu amenifanyia wema. Najua kumkubalia chakula hichi hapa. Hichi hapa. Anakula.
Asante.
Sawa. Wewe jisikie uko nyumbani kula.
Sawa.
Wewe jisikie huyo kuku unajua huyo. Huyo kuku nilimwambia nani akuchukulie huyo kuku wa nani huyu? Singida hiyo. Wewe Mbeya wewe. Eh? Jamani, watu wa Mbeya wanachezea nani? Warembo eh? Kula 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 kula.
Kwani huku da mna warembo?
Mege. Wewe hivyo unavomega na mimi ndo nitakavomega. Hivyo unavomega huyo kuku. Nataka kula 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 haraka haraka.
Tamu.
Vitamu, vitamu. Sasa mimi nitakuletea vichungu, sinajua mwenyewe mtamu. Watoto wa Mbeya.
Sasa mimi wewe umejuaje wakati hata hujanionja?
Ah, okay, samahani, naomba nisamehe bwana, kumbe sijakuonja. Kula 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 kula. Maji haya shushi wewe. Sio kasema ni yule baba nimeingiza akalikaba. Aje kula. Kula uoge. Unajua sio mashuka meupe haya.
Mimi msafi.
Eh? Ah, wewe unaenda kuoga. Sasa habari zako wewe una usafi gani? Unaenda kuoga. Kuoga.
Msafi ndio maana hata nimekula bila kunawa. Kwa unaweza ukanila tu chakula.
Nini? Ah, yani kula kunawa mimi nilikuwa naharakisha ule haraka haraka mimi niweze kula. Yaani hilo si tumbo lako alinisumbui.
Sawa.
Eh, kula. Kuku huyo mng'ate. Mng'ate huyo kuku.
Huyo.
Wewe ukiona vipi kama ndugu zako hawaji, tutaendelea kuishi hapa. Tutaendelea kuishi hapa, tutaendelea kuishi hapa.
Hapa hapa.
Hakuna kwanza ulazima kumtafuta ndugu.
Pazuri.
Unafikiri ungekula hivi?
Kweli. Mm.
Sasa na bahati tu hatujajua ndugu yako anakaa mtaa gani. Wewe unafikiri nani watu wa nani wanakula hivi?
Mm.
Eh? Huko anaishaga kula miguu ya huyu na vichwa.
Miguu ya kuku.
Wanaokula nyama ni sisi wa huku. Eh. Mshukuru Mungu hujampata ndugu yako. Ungekula vichwa na miguu wewe. Nyama tunakulaga watu wa huku, miguu huko Tandale wapi ndo tunawachia. Vipabatio nini ni huku. Kula kula jamani kula. Kwa hiyo Swaiba ukaa naye wapi?
Swaiba.
Eh.
Nimekutana naye huko eti anaanza kusema
Nani? Nani? Jamani, jamani, nani tena? Eh. Huku niko nani? Nani? Ah, unazoea vibaya bwana, unazoea vibaya ndugu.
Bwana, habari njema, utanipenda.
Umezoea ipi? Eh? Hebu njoo tuangalie sebuleni kwanza.
Acha tuongelee hapa hapa na habari njema za kukupasha.
Ipi?
Bwana, naenda kuondolea mzigo au adha.
Mzigo gani? Mzigo gani?
Sawa. Hapa hadi nimemchomoka waifu ili nikupambanie wewe.
Sasa umemchomoka wife unipambanie kwenye issue gani jamani?
Bwana.
Nini? Sasa unakuwa kama zezeta, si useme jamani.
Furaha, yaani naweza enda kutendea.
Ipi?
Wema wangu hutausahau.
Kitu ya. Hebu ngoja, umeokota hela tugawane au eh?
Amna. Naenda kuondolea mzigo au adha.
Ipi?
Ile tatizo naenda kuliondoa.
Unajua bwana, sasa hebu acha utani wako sasa hivi usiku kapumzike.
Wewe acha kuendelea kula, ndugu zako wamekuja, nimewatafuta, nimepambana mpaka nimewapata.
Swaiba, hebu Swaiba, hebu nisikie.
Kofi moja kwangu kwa saiba yake, kofi mbili kwa saiba yake, kofi tatu.
Hebu Swaiba, hebu njoo. Sasa wewe nani akutuma utafute hao ndugu zake? Nani alikutuma?
Hamna haja hata ya kula. Wewe kiongozi.
Odi. Odi. Mtu wa Mungu.
Hebu samahani ndugu yangu.
Ndio.
Ni shida nini? Shida nini? Yaani
Mjomba. Upo salama?
Niko salama.
Aise bwana, tunashukuru.
kwenye nini?
Kiukweli Mungu akubariki.
Broiler huyu ya kawaida, mimi broiler silagi.
Hebu wewe ushanichanganya. Wewe nini?
Mimi nashukuru brother. Niseme tu kwamba nashukuru nimemwona mjomba yuko sehemu salama.
Hata huyu ana furaha.
Mimi ilizima simu mchana anapokuja akawa amenitafuta hanipati.
Hebu.
Ananitafuta hanipati. Nikasema Mungu dada, nitafanyaje mimi mjomba? Saa hizi ndo nachanganya, nimeacha simu miskolu. Huyu brother alivyokuwa na roho nzuri kabisa akaja akaniita akasema twende nikupeleke alipo mjomba wako. Unaona?
Nimeskuti, nimepambana. Nimepambania hili. Mjinga hajaweka tomato. Tomato katumania.
Hebu hebu nyamaza ndugu yangu.
Ukweli mwacha mtu huru. Dada,
Ndio.
Sawa, okay.
jiandae na tuondoke jamani.
Hebu ajiandae wapi? Hebu subiri.
We out of the time jamani dada yangu.
Hebu nani? Hebu nani, subiri. Bwana nani mjomba huyu binti, sawa.
Ndio.
Mimi nimeamua kufanya wema.
Ni sana.
Sawa.
Na mimi naona ndio.
Lakini sasa kikawaida kiungwana tuseme labda sawa.
Ndio.
Huyu mwache alale kwa leo. Asubuhi
Sikiliza. Kumpokea tu hili ni jambo limekaa kisabato kabisa mpaka saa hizi. Mungu dada, sikiliza nikwambie. Dada yangu akipiga simu kule nyumbani.
Mjomba. Mjomba.
Naam.
Mjomba, si uniache.
Wewe na wewe kelele. Umefika mjini leo mara ya kwanza, mimi rangi tatu Mbagala kule tena nilimwambia akishuka Mbezi achukue dada za rangi tatu. Unaona bwana watu wa Mbeya yani
Mimi mahubiri nijua unaongea mmeshapanda boda mnaondoka. Tuache na Swaiba tu enjoy.
jiandae haraka haraka.
Hivi samani wewe ndugu yangu, kwa nini umemtafuta huyu?
Okay, nyie mnatubana, mnataka nini? Tuache na Swaiba wangu tu enjoy. Nishamuondolea mzigo hilo. Mlitaka mtubanie.
Sawa. Sawa, mimi nashukuru.
Njoo dada, njoo.
Hebu subiri bwana, hebu acheni hizo.
Jiandae.
Hebu kwani waungwana jamani.
Gonga chips.
Hebu ache kuwa ungwana ndugu yangu nakuomba samani.
Ndio.
Kula kiazi bwana.
Hebu bwana, hebu nisikilize.
Kula kiazi.
Hapo
Hebu mimi
Ona anavyo sasa unacheka nini?
unajua ni kama zezeta wewe. Wewe ni kama zezeta. Nani
Ona alivyo furahi.
ndio.
mjomba, hebu tulia mjomba. Ungemwacha huyu apumzike kesho asubuhi.
Tuongee ndio. Hapo.
Hajachoka bwana, sasa kachoka nini?
Kwani naomba kwanza tu blaza, mimi nitoe tu shukrani kwa kile ulichokifanya.
Shukrani zimetosha ndugu yangu.
Sina cha kukulipa.
Shukrani zimetosha.
Sina cha kukulipa mimi.
Shukrani unacho. Basi sasa unamuondoa unampeleka wapi?
Nyekangi.
Unamtoa sasa hivi unampeleka wapi?
Sikiliza sasa nikwambie, mimi nimesema hivi, cha kukulipa sina juu ya anko wangu. Amefika tangu mchana, najua umemlisha, umefanya nini. Saa hizi dada amenipigia simu.
Sawa. Bwana mimi kama msemaji wa Swaiba nasema tunashukuru,
Amesema mjomba wako ukamchukue.
Hebu niache.
tuna furaha isiyo
Hebu samani. Wewe ndugu yangu,
Asante sana.
na kifani.
hebu samani. Hivi
Yaani umefanya kitu kizuri sana na Mungu akubariki hapo ulipotoa.
Amina, amina, amina.
Mchukue ndugu yako mwende Mbagala tatu.
Amina. Jiandae mjomba, twende haraka haraka.
Tuache mimi na Swaiba tu enjoy.
mjomba samani. Hivi unajua ameshakula shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Au wewe mchana kutwa ulikuwa uko wapi?
Mimi nilikuwa nipo kwenye mitikazi nimekwambia.
Sasa mbona wewe mchana kutwa mjana nini mnamkuja kumchukua sasa hivi?
Mimi ni mwanaume mwenzio napambana.
Kwa nini mnakuja kumchukua sasa hivi?
Swaiba, sawa.
Nini?
Tenda wewe.
Hebu bwana tenda wema, wewe ndio umemtafuta huyu. Sasa hivi usiku anaenda wapi? Mnajua hali yangu ikoje mpaka sasa hivi nyinyi? Mnaenda mnamchukua haraka haraka huyu. Wewe ulikuwa wapi mchana kutwa?
Sasa mimi nilikuwa simu sipatikani. Nipo Mbagala rangi tatu.
Sasa ndio uendelea kuto kupatikana mpaka kesho, huyu nitamleta.
Mjomba tanguli tuongee mimi naona sasa huu msaada huyu alikuwa na maana nyingine. Toka nje kwanza. Tuongee kama wanaume.
Sasa hivi ndugu yangu.
Nenda nje. Haraka na wewe nini?
Alisema atanipa 30,000.
Nenda 30,000 utaenda kuzikuta huko nyumbani, umeshindwa kuuza maparachichi upate 30,000. Toka hapo. Usogosa gutu. Blaza sikiliza.
Bwana
Msaada ndio. Mimi nashukuru sana kwa hiki ulichokifanya. Nadhani utampa namba yangu.
Bwana, hebu shukrani zimetosha.
Nitalipa.
Wewe ni hebu ana akili.
kafupi kana akili is a genius.
Hebu achia, naomba achia Swaiba, achia.
Kuku, kama kuku.
Swaiba naomba achia. Tuheshimiane. Hebu nenda.
I love you.
Tunaoshana makende watu wazima. Naomba uende. Hebu naomba uende, naomba uende. Hebu naomba uende bana.
Fikiria.
Umetembea na bebi wangu, ukavujisha na siri zangu, maneno mengi hadi kwa bosi wangu, umenitoka sikutaki hata punje. Swaiba.